Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbe hapa tunaona kwamba agano letu la pili tulisema kwamba mbele za Mungu, mbele ya viongozi wetu na sisi sote kama kanisa tuna
Kwa ajili ya nini? Ya kesho ya baadaye. Hatusomi kwa ajili ya leo, tunasoma kwa ajili ya nini? Ya kesho. Kesho mambo yanabadilika. Kanisa inataka watu ambao wana elimu, wana maarifa, nini wanakwenda kufanya katika dunia. Amina sana. Lakini unapopata elimu ya kidunia hii, kama si mwanasheria, si daktari, si nini, hakikisha
Mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko. Mtu ambaye hajui neno la Mungu ni vyepesi kufanyaje? Kupotea. Kwa hiyo tunatakiwa kujitahidi kutafuta elimu, kuweka bidii katika elimu, kuweka bidii katika kuhamasisha watoto wetu.
Embe na ujanja usiofaa. Kwa hili ni agano tuliweka mbele za Mungu. Hili agano lilikuwa na faida sana kwetu kwa sababu
Kiroho
Mu vy'impwemu Mu vy'isi.
na kidunia. Tutaelimisha watoto wetu.
Kuwa na maombi, maombi tukiwa pamoja, lakini pia maombi ukiwa na familia yako, lakini pia maombi.